Kwenye taarifa ambayo ni ya majonzi hii, polisi katika kaunti ya Kericho huko ni Nakuru wanamsaka mshukiwa anayedaiwa kumvamia na kumbaka ajuza wa miaka 89 akimwacha na majeraha mabaya. Ajuza huyo alikuwa anaishi peke yake, anaendelea kupokea matibabu katika hospitali eneo hilo, eneo bunge la Molo, baada ya kutendewa maadhila hayo usiku wa Disemba tarehe 26. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi ana mengi zaidi.
Kitendo hicho kilitukia muda wa saa 2 usiku mnamo Disemba tarehe 26, wakati mhalifu huyo alimnyemelea ajuza huyu alipokuwa anakula chakula chake cha jioni.
Halafu kijana akaingia kwake akaanza kumchapa na hakumwitisha pesa ama kusema kitu, kuchapa tu, akiwekea kidole kwa mdomo ili asipige duru. Halafu akaangusha yeye chini, akamfanyia mambo mbaya.
Mshukiwa huyo anadaiwa kuangusha simu yake ya mkono katika makazi ya ajuza huyo alipokuwa akitoroka.
Akatoka nje huyo kijana na akaacha simu kwa nyumba.
Kitendo hicho ambacho kimewashangaza wengi kimewaacha wakazi wakikemea madhila hayo.
Ni kijana tu mdogo ambaye alienda kwake akaenda akafanya vituko ambaye yeye kafaa.
Wanataka mshukiwa kuchukuliwa hatua ipasavyo.
Hiyo kijana hata akasiritia, hata kama atafanyia kijana anafanyiwa, asikie uchungu ile mama alisikia.
Tungetaka mwenye alifanya kitendo hiyo achukuliwe hatua kali na serikali ili awe funzo kwa wengine.
Ajuza huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Molo.
Alifanyiwa upasuaji na majeraha ambayo alikuwa amepata yalirekebishwa, na kwa sasa anaendelea kupata nafuu.
Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa polisi katika eneo la Londiani, kaunti ya Kericho, Agnes Kunga, ameeleza kuwa polisi wanaendelea kumsaka kijana aliyefanya kitendo hicho ambaye kwa sasa yuko mbioni. Ruth Sarmoi, NTV.